Msaada mkubwa kwao kwani unapunguza gharama.
Lakini kwa sasa hivi baada ya kutuletea hivi vifurushi vitatu kumekuwa na unafuu mkubwa, na nikaona kuliko kwenda hospitali kutoa kesh ni bora nikate bima ambayo nitakuwa na uhakika wa matibabu yangu muda wowote.
Nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufikiria na kutujali sisi Watanzania. Kwa kweli Watanzania na washauri, msiogope, jitahidi. Afya ni kitu cha kwanza kwa sababu.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema afya ni mtaji mkubwa kwa wananchi, hivyo kwa kutambua umuhimu huo, serikali pamoja na kupunguza gharama za kujiunga na bima ya afya imeboresha pia sehemu za kutolea huduma za matibabu.
Kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundo mbinu ya uhakika ili mwisho wa siku mwananchi akishakata kifurushi chake au bima yake ya afya aweze kupata mahali sahihi na pa uhakika pa kuweza kupata huduma.
Pia ameuomba mfuko wa bima ya afya kuikopesha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru vifaa tiba ikiwemo x-ray na mashine ya CT scan.
Tukachukue vile ambavyo ni strategic equipment, na mimi naona hapa tunahitaji x-ray machine.
Mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa bima ya afya Anna Makinda amesema bima hiyo haitakuwa suluhisho la magonjwa hasa yasiyoambukiza bali katika kukabiliana na magonjwa ambayo yana gharama kubwa ya matibabu.
Tunasema hata tabia zetu tubadilike. Magonjwa mengine kama tulivyosema hayatibiki.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa mfuko wa bima ya afya Christopher Mapunda amesema wananchi wa mkoa wa Arusha wamehamasika kujiunga na mpango huo kabla hata ya uzinduzi huo.
Wananchi 131 wameshachangia, wameshapewa kadi, wameshajiunga na tayari kupata matibabu kupitia utaratibu huu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.